Mambo ya Mungu yatambulikana na Roho wa Mungu. Kama Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11 kama unavyosema b. Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Kwa maana katika Roho wa Mungu ndipo ambapo tunaweza tukajua makusudi tuliyokirimiwa na nani? Na Mungu. Haleluya. Twende Warumi 8 mstari wa 9. Biblia inasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Kwa hiyo Roho wa Mungu ndani yetu, yeye ndo ambaye anawetusaidia katika kujua yale mambo ya Mungu. Na Roho wa Mungu tunampata vipi? Roho wa Mungu tunampata kupitia kwa kumkiri na kumwamini Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu, alikuja duniani katika hali ya mwili ili aweze kubeba madhaifu yetu yote, aweze kubeba dhiki zetu zote na fadhaa zetu zote. Pale ukimkiri Yesu Kristo, ndipo ndani yako unazaliwa mara ya pili na unapewa zawadi ya Roho Mtakatifu ndani yako. Roho Mtakatifu ndani yako ndiye awezaye kukuongoza, kukusaidia na kukufundisha kwenye kila hatua ambayo unakuwa unapitia. Kwa namna gani? Kupitia neno la Mungu, kama Yohana 1:1 inavyosema. Hapo mwanzo palikuwepo na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ndiye Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kama neno lenyewe ndiyo Mungu mwenyewe, kwa hiyo sisi yatupasa kuweza kujua neno la Mungu linasema vipi, ili Roho Mtakatifu ndani yetu aweze kutufunulia yote ambayo yanakuwa yanasemwa katika neno la Mungu. Barikiwa sana. Ukitaka kujua mambo ya Mungu haina shortcut, lazima uwe na Roho wa Mungu ndani yako. Haleluya.